Na Daktari Justine Kavindi, mtaalamu wa masuala ya saikolojia, ndani ya siku ya Teachers Women Gala wameamua kuachilia chaki na kuja kujenga na kuimarisha afya za akili zao, za miili yao na kupata maarifa mbalimbali ya kiuchumi, ya kiakili, ya kiafya ambayo yatawawezesha kuwa na ustawi bora. Mimi binafsi nimekuja kama mtu wa mada ambazo zitahusiana na who is behind a woman teacher. Ukiachilia mbali mtu kuwa mwalimu, nyuma ya huyu mwalimu mwanamke yupo nani? Yuko mzazi, yuko mlezi, yuko mfanyabiashara, yuko mchumi, yuko mtaani, yuko afisa mtendaji, yuko baba, yuko mama na ni mjukuu mara fulani ama mkwe. Haya matukio yote yanachangia kuwepo kwa misongo mbalimbali ya mawazo. Hivyo mada yangu ya leo kwao itakuwa ni kuwasilisha na kuwaelewesha au kuwawezesha namna gani wanaweza kukabiliana na misongo mbalimbali ya mawazo. Hasa ukifuatilia takwimu zinatuambia wanawake wanaongoza kuwa na changamoto ya msongo wa mawazo, japo wanaume ndio wanaongoza kwa kufa. Sasa tunataka kwenda kuona ni namna gani tunaweza kuwawezesha kutoka katika huo mkwamo na kuwa walimu bora na kuleta tija ya kimaendeleo wawapo kazini na wawapo majumbani. Tunapenda kuona a happy woman. Leo watajifunza P5. P ya kwanza, waache kuamka pasipokuwa na hoja. You have to have a purpose. Waweze kuishi vizuri na watu, people, lakini pia wawe na physical health nzuri ili waweze kuwa bora, lakini pia waweze kuplan. They have to plan. Usioishi bila kuplan. Leo kwa ujumla wao, baada ya kipindi hiki kuisha, ndani ya Teachers Women Gala, Beyond the Chalkboard, mwalimu mtaalamu mwanasaikolojia Justine Kavindi atakuwa amewapa psychological well-being. Karibu tuungane pamoja, asante sana.